Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattaba'a atharahu ila yaumiddin wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa fadhila na taufiki yake bado anatujalia kuwa na siha na afya njema. Tunaudiriki usiku huu. Huu ni usiku wa tatu kwa ajili ya kuiswali tarawehe ya tatu ambaye itatufanya tuifunge funga ya tatu kesho Ijumaa. Wiki kama mbili, wiki mbili zilizopita, wakati tunahesabu siku kama 12 kabla ya Ramadhani, tulisema pamoja na dua nyingi tunazoziomba, Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhani, Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhani, utujalie kutenda ndani ya Ramadhani yale ambayo utayapenda, utupokelee. Hatutakiwi kustopu kutenda kwa kusubiri mpaka tuingie ndani ya Ramadhani. Tulilizungumza hili au tuseme tulilitanabahisha kama tanbihi, kwa sababu si kila anayeomba au anayepanga, anayenuia, anayeplani, anayebajeti kwa ajili ya Ramadhani huifika Ramadhani. Tulisema hivyo. Kuna watu wamelia miezi 11 kufika ndani ya Shaabani Allah akawachukua, lakini walikuwa na plani nzuri za Ramadhani. Mimi nikifika Ramadhani huu uvivu wangu wa kuswali nitaacha, ndo nitaanzia hapo kuswali. Watu walikuwa na nia hizo. Kuna watu walikuwa wameshakusanya mali kwamba ikifika ndani ya Ramadhani ndo atatoa zaka ambayo tangu amekuwa na umiliki wa mali hajawahi kutoa. Kwa hivyo Ramadhani hii alikuwa ameplani ataanza kutoa zaka ya mali yake. Kafa. Mwenyezi Mungu hakiakhirishi kifo kwa sababu ya nia nzuri alionayo mtendaji. Haya ninayasema kwa sababu jana wakati sisi tunaswali tarawehe ya pili ili tufunge leo Alhamisi siku ya pili, wenzetu walikuwa wanaswali tarawehe ya kwanza wafunge leo siku yao ya kwanza. Hapa chini hapa Watergate, ukiwa unavuka bridge uingie pale kwenye Shoprite, kuna msikiti pale. Kuna kijana tunamfahamu kwa sababu tumesali nyuma yake, ni imamu anajulikana, ni mtu ambaye anaishi eneo lile. Kwa hiyo na yeye kwenye mambo mengi ya kijamii alikuwa anashiriki, anasaidia watu. Ukisikia sifa anazomiminiwa, mashallah. Kamaliza kusalisha tarawehe ya jana kama imamu, wameshuka na kwenda kuingia kwenye gari, amemiminiwa risasi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kasalisha tarawehe ambayo ana nia ya afunge kesho, sio nia mbaya, hajatoka kwenye kitendo kibaya, katoka kwenye kitendo kizuri cha ibada, lakini hichi hakijasogeza kifo, hakijasogeza kifo. Ile nia na azma nzuri alokuwa nayo haijabadilisha kadari kwamba wewe huu ndio mwisho wako. Unaswali tarawehe ili kesho ufunge, lakini hutofunga, hutofika. Wakati mimi na wewe Mwenyezi Mungu anatupatia nafasi, usifanye mzaha na nafasi hii. Allah anapokupa nafasi hii ya kudiriki msimu wa kuchuma, usilete mzaha. Huna hakika kwamba kumi hili la mwanzo utalimaliza, huna. Ukilimaliza huna hakika kwamba Ramadhani yote utaimaliza. Ukiimaliza huna hakika kwamba Ramadhani nyingine utaidiriki. Kwa hivyo unapokuwa na nafasi ya kutenda, tenda, ni sasa hivi.
Huu ndo muda wako. Tumeswali pale, ndo nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa, tumeswali pale adhuhuri, wakati niko nje watu wanaingia, wala hawafanani kama ni maamuma wa mtu ambaye ameangushwa ghafla, kifo cha kusikitisha jana. Wanatabasamu vizuri tu, wanacheka kama hakujatokea kitu. Unapoondoka dunia haisimami, dunia inaendelea. Na baada salati dhuhuri, mimi nilikaa pale ninategemea huenda nitasikia tusome Alfatiha tatu, tusome Alam Nashraha kadhaa, shekhe wetu alianguka jana, tumwombee. Nilitegemea hivyo, wallahi sikuona vile tunavyoondokaga na tunakuwa fi'lu madhi, kana fulani alikuwa, tunageuka wa kusahaulika. Kwa hivyo, kumbe nafasi ya matendo unayo wewe juu yako, unaowaona wako na wewe bega kwa bega, huenda wakasahau hata kusema Allahumma ighfir la, huenda na si ndugu na marafiki, hata wanao wanaweza wakasahau kusema Mwenyezi Mungu msamehe baba yangu. Nina uhakika sote tushapoteza wazazi au wengi wetu tushapoteza wazazi, lakini Ramadhani siku ya tatu ambazo dua zinakwenda fasta bila pazia, huenda hakuna hata mmoja wetu amekumbuka kumwambia Mwenyezi Mungu msamehe mzazi wangu. Muda wa kufuturu dua zinakubalika, na hizi ndo dua za watu ambao hazina pazia. Miongoni mwa watu ambao dua zao hazina pazia, mtu aliyefunga pindi anapofuturu. Nina uhakika kama tumeshafuturu mara tatu, huenda mara zote tatu hatujawaombea wazazi wetu, huenda. Si kwamba hatuwapendi, hapana. Unapokufa mzee unasahaulika. Nafasi ya kutenda ni ya kwako wewe, na Allah alikupa, amekupa uhai, umeishi mpaka miaka 20, miaka 30, miaka 40. Unayo nafasi ya kutenda ambayo Allah atakwenda kukuuliza, awalam nuammirukum, si tulikupeni umri wa kuishi nyinyi? Si tulikupeni umri wa kuishi ambao mungeweza kutenda kukunufaisheni? Allah atakuuliza hivyo. Kabla hujaenda kuulizwa, ndugu yangu, tanabaha, amka, amka. Na huu ni ukumbusho wangu. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tu wenye kuzingatia, atujalie Mwenyezi Mungu kama atatuchukua asituchukue vifo vya aina hii. Mara zote vikitokea, mimi huwa namuomba Mwenyezi Mungu hivyo. Just imagine kama huyu angekuwa hatokei kwenye ibada, anajua kesho ndo Ramadhani nitaanza vizuri kesho, unadhani ingekuwaje kuisha kwa namna ile? Haupewi hata nafasi ya kusema la ilaha illa, hupewi. Tunamwomba Allah akituchukua asituchukue isipokuwa katika hali ambazo atakuwa radhi na sisi. Hii ilikuwa ni dua ya Mtume, si kwamba Mtume alikuwa anahofia mwisho wake, ilikuwa ni mafunzo tu anatupatia. Allahumma, anamuomba Mwenyezi Mungu niepushie kifo cha ghafla, wala taakhudhni min ad-dunya illa wa anta radhin anni, Mola wangu niepushie kifo cha ghafla na usinichukue katika ardhi hii isipokuwa unichukue hali ya kuwa umeniridhia. Alijua vifo vya ghafla vilivyokuwa vibaya. Kitabu chetu mikononi mwangu ndo kitabu ambacho huwaga tunatumia mwaka wa tatu sasa utakuwa, na nimeenda ninaangalia nikaona mwaka jana tulipokuwa na shekhe wetu, mzazi wetu, mzee wetu, kadhi wa nchi yetu ya Burundi, tulimkabidhi kitabu hichi, alikwenda nacho mpaka hapa nilipokuta karatasi hii. Kwa hivyo mlango tutakaokuja nao hapa utakuwa ni mlango kuhusu swaumu ipi ni bora, swaumu ipi ni bora, ubora wa swaumu katika swaumu tunazofunga. Lakini leo tufanye tu utangulizi kama hivi. Kesho biidhnillah tukikutana tena, kama Allah atatuazima uhai kama hivi, ndio tutaanza kuona yaliokuwa ndani ya kitabu hichi. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.